Na mtazamaji wa NY TV, ni kutoka katika kanisa la KRC, ni katika kilele cha maadhimisho ya miaka 50 ya kwaya ya Victory Sing'ers. Nyuma yangu ni kwaya hii ambayo leo wanaadhimisha miaka 50 toka imeanzishwa, na kwaya kongwe nyingine pia ambazo zimejumuika pamoja nao ikiwepo kwaya ya Lulu Mtoni, na lakini pia wamepata nafasi pia ya kuweza kushiriki pamoja na wanakwaya wengine wa nyuma ambao walikuwa ni waanzilishi. Hapa niko na mwalimu ambaye na kaimu ambaye ameshikilia hii kwaya toka mwaka 2005. Dada Doroth, tutakwenda kuzungumza naye atuambie. Bwana asifiwe mwalimu.
Amina.
Hongera kwa huduma.
Asante, nashukuru sana.
Miaka 50, tunaomba tusikie una lipi la kuzungumza.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana sana kwa kutimiza hii miaka 50. Tumekuwa na milima, tumekuwa na mabonde, tumekuwa na majaribu, tumekuwa na baraka, tumekuwa na huduma mbalimbali. Sasa tukigeuka nyuma tukisema hebu tuangalie huku nyuma miaka 50, leo tumekuwa na sababu ya kumshukuru Mungu kwa yale ambayo Bwana ametupitisha, Bwana ametushindia. Kwa kweli tuna maneno mengi ya kumwambia Mungu asante kwa vile ambavyo ametuwezesha.
Amen.
Amina.
Mwitikio ulikuwaje? Mlikusudia nini? Na pengine hivi vilivyofanyika leo wewe umevipokeaje?
Mwitikio ulikuwa mkubwa sana. Tulitamani sana kuwa na waimbaji ambao walikuwepo miaka ya nyuma na wameitikia vizuri, wamekuja. Na cha kumshukuru Mungu pia tulikuwa na muasisi mmoja wapo ambaye ni mchungaji Amanisie ambaye anafanya huduma pale Mabwepande. Yeye alianza na hii kwaya tangu 1972. Leo amekuwepo. Kwa kweli tumejisikia vizuri sana kama kwaya kuona wako wazee ambao walianza na hii kwaya na waimbaji wengine wengi ambao wengine wamekuwa wachungaji sasa hivi wamekuja kujiunga na sisi. Kwa kweli mioyo yetu imemshukuru Mungu sana. Ni hayo mambo ambayo tulitamani yatokee.
Amen.
Tumeshukuru kwa kwaya ambazo zimekuja kushiriki pamoja na sisi. Tumeshukuru kwa wale ambao tuliwaalika, washirika na wale wapenzi wa kwaya wamekuwepo. Tunamshukuru Mungu kwamba jambo lilikuwa jema na limefana sana.
Amen. Leo umezindua album na hebu natamani kujua toka ulivyopokea kwaya kuisimamia kama mwalimu, mmeshazindua album ngapi?
Tangu nilipopokea kwaya kutoka kwa mchungaji Absalom Albalile, tulikuwa bado hatujafanikiwa kutengeneza album, na tunamshukuru Mungu kwamba leo tumeweza kuzindua hii album ya Amka Kanisa la Mungu.
Toka 2005 mpaka 2022.
Tangu 2005, kama nilivyosema kwamba kulikuwa na mapito, milima na mabonde, na lakini katika yote Bwana ametutetea. Tulikuwa tukisimama tunakwenda, kuna mambo ambayo yanatokea. Kuna mwaka ambao ulituhuzunisha kidogo ambapo alifariki mwenyekiti wa kwaya Mrs. Matilda Mpalanzi. Tukasimama kidogo sababu mambo yalikuwa yako, tulikuwa tunaendelea na huduma lakini kwa mipango na mipangilio mingi kidogo ilitutikisa. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba Mungu alitunyanyua tukaendelea na huduma na hata sasa Bwana ametufanikisha.
Amen. Nini malengo yenu au maono yenu, najionaje ndani ya miaka kadhaa ijayo?
Miaka ijayo tunatamani kuendelea kumtumikia Mungu kwa nguvu. Tunatamani uwepo wa Mungu mwingi katika huduma yetu iendelee kuwepo. Kama vile tulivyozindua, alivyosema mwenyekiti wa bodi, tunatamani kuwa na gari yetu. Tumekuwa na magari ya wanakwaya ambao wanashiriki pamoja na sisi kutusaidia katika huduma. Lakini tunasema tupate gari yetu sisi wenyewe kama kwaya. Na tumetamani pia kuwa na studio ambayo tutakuwa tukirekodi nyimbo na pia wanakwaya mbalimbali kuja kurekodi. Hayo ni malengo ambayo tunatamani yaweze kuwepo katika kwaya yetu, kwa sababu kuna hatua ambayo Mungu ametuwezesha miaka 50 na tunataka miaka 50 mingine au miaka 10, 15 ijayo kwaya iendelee kubadilika. Kama leo ulimsikia mchungaji Amanisi ambaye ni muasisi anasema hapo mwanzoni walipoanza walikuwa waimbaji 7. Alafu baadaye wakawa wanaendelea kuongezeka kidogo kidogo, na walikuwa hawana sare, walikuwa hawana step, walikuwa wanasimama tu, ilikuwa ni kwaya ya kanisa. Lakini sasa anasema alipotuangalia na kuna mabadiliko makubwa, kwaya imeendelea.
Amen.
Kwa hiyo tunatamani kwamba miaka inayoendelea mbele, sababu sisi wengine tumekuja tumekuta gurudumu linaendelea. Nimejiunga na kwaya 1985, nimekuta gurudumu linaendelea, na ninatamani kwamba hata wale ambao tutawaacha huko nyuma watakapokuja kuadhimisha miaka mingine ijayo, mingi mingine ijayo, waseme kwaya ilituacha hivi, tunaendelea hivi, waone kuna maendeleo.
Amen.
Amina.
Miaka 72 bado mmeendelea na ile Ile asili au vile vionjo vya zamani bado hamjaondoka kwenye ule uhalisia. Unafikiri siri ni nini?
Ninaweza kusema kwamba kama nilivyosema, mimi nimejiunga na hii kwaya mwaka 85, na baada ya hapo nilikuwa binti mdogo, mtoto mdogo. Nikakaa chini ya maongozi ya mchungaji Absalom Mwalubalile. Na niseme sijui kama nikaimeza kwaya, sijui siwezi nikasema ni vipi. Kwa hiyo nikaangalia jinsi mwalimu Mwalubalile alivyokuwa anakwenda na zile nyimbo alizokuwa anatunga, vile ambavyo tulikuwa tunaimba. Kwa hiyo kile hicho kitu kikanikaa ndani ya moyo wangu. Na napoendelea kufundisha au napoendelea kusimamia, ninatamani tuendelee na hii hali ambayo tuliachiwa nayo, na pia kuna maombi ambayo tunayafanya katika kwaya yetu. Tuna kamati mbalimbali ambazo zinasaidia katika kwaya yetu. Kwa hiyo tunatamani ile asili isiondoke. Pamoja na kwamba kuna vitu vingine vipya vinatokea, lakini tunatamani asili yetu tusiipoteze. Ndio sababu tukasema kwamba labda nilimeza kwaya kiasi kwamba yale ambayo mchungaji Mwalubalile alinifundisha sijatoka huko bado.
Nyie ni waanzilishi wa stepu na vitendo kwa mujibu wa historia ya kwaya yenu. Sasa hivi ukiangalia kwaya nyingi zimekuwa vitendo vimezidi, stepu zimezidi. Wewe kama mwalimu ambaye unaendelea kusimamia hii kwaya na bado hamjachuja, bado watu wakiendelea kuwasikiliza au kusikiliza nyimbo zenu wanatamani, una lipi la kuwashauri wale ambao ni waimbaji chipukizi ambao wanachipukia sasa hivi?
Waimbaji chipukizi au kwaya zinazochipukia sasa hivi, kitu ambacho natamani ni washauri. Unajua unapomwimbia Mungu, wimbo wowote unaoimba unakuwa na ujumbe. Kwa hiyo sasa hebu tuzame katika ujumbe wa wimbo. Unaweza ukakuta wimbo ni wa kuabudu. Unakuta mtu anacheza step za kuruka na ruka, yani anakwenda tofauti na yale maneno ya wimbo yanavyokwenda. Au wimbo mmoja unakuwa na step 6, 7, 10. Sasa mtu anabaki kuangalia zile step, huyu ameweza, huyu amekosea, huyu amefanya vizuri. Unakuta ujumbe katika wimbo mtu hasikii. Anakuwa anaangalia vile vitendo. Napenda kuwashauri kwamba kama inawezekana tupunguze step sana, tupunguze, yani tukae katika ujumbe. Angalia wimbo unasema nini? Je, wimbo unaongea habari ya maombi? Hebu kaa katika hali ya maombi. Wimbo unaongea kwa habari ya uinjilisti. Kaa katika hali ya kumhubiri yule mtu. Wimbo unaongea kwa habari ya kuabudu Mungu. Unaimba, mfano kuna wimbo wetu tunasema sisi Mungu tunayemwabudu, Mungu tunayemtukuza, Mungu tunayemhimidi. Kwa hiyo sasa wewe mwenyewe pia kile kitu unachokiimba ndio kile kitu ambacho kinaonekana katika uso wako.
Amen.
Kifanane na vitendo ambavyo unavifanya. Siwezi nikasema Mungu tunayemwabudu alafu naruka kichurachura au nabinuka sarakasi. Yaani inakuwa ni vitu viwili tofauti. Ninawashauri kabisa wakae katika, wapunguze step, wazingatie ujumbe wa wimbo.
Amen. Labda tupate akapera ya wimbo kama ni hata mashtaka au vipi? Karibu.
Hati, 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 hati ya mashitaka na hukumu ilifutwa. Hati ya mashitaka na hukumu ilifutwa. Hati ya mashitaka na hukumu ilifutwa. Furaha tuliyo ndani ya Yesu hatuna hukumu. Tumehesabiwa haki bure pasipo sheria. Tumepewa uwezo kufanyika wana wa Mungu. Haki ya urithi pamoja na Yesu tumepata. Kindumbwe ndumbwe cha utukufu Bwana Yesu yu hai. Cha utukufu Bwana Yesu yu hai. Oh, kindumbwe ndumbwe cha utukufu Bwana Yesu yu hai. Cha utukufu Bwana Yesu yu hai.
Amen. Yes, mtazamaji, ni kwaya ya Victory Sing'ers kama ambavyo umesikia maono yao, wanatamani bado kuendelea kumtumikia Mungu. Pengine watazamaji wangependa kujua, wakitamani kupata nyimbo zenu kama hii Hati ya Mashtaka, pengine YouTube unapatikana au watawapata wapi?
YouTube tunapatikana na pia tuko hapa Kinondoni Revival Church. Tunawakaribisha sana sana. Unaweza ukapata flash zetu, unaweza ukapata CD zetu, DVD zetu. Hata wengine wanatamani zile nyimbo za zamani kabisa, mchaka mchaka, zile zote zipo.
Amen.
Karibu katika kanisa la Kinondoni Revival, unaweza ukapata kila kitu.
Amen. Mungu awabariki sana.
Amen, asante sana. Asante sana.
Amen.